Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amefanya uteuzi wa viongozi katika taasisi mbalimbali za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kama ifuatavyo. Bodi ya Mapato ZRB, kwa mujibu wa uwezo aliopewa chini ya kifungu cha 14 cha sheria ya Bodi ya Mapato ya mwaka 1996, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amemteua Bwana Amur Hamil Bakari kwa kamishna wa Bodi ya Mapato ya Zanzibar. Bwana Amur Hamil Bakari anachukua nafasi ya Bwana Abdi Khamis Faki ambaye anastaafu kwa mujibu wa sheria. Uteuzi huo unaanza tarehe 1 Agosti 2016. Aidha, kwa mujibu wa uwezo aliopewa chini ya kifungu 15 mabano 1 mabano e cha sheria hiyo kama ilivyorekebishwa na kifungu 11 cha sheria namba 2 ya mwaka 2000, Rais Ali Mohamed Shein amemteua Bibi Khadija Shamte Mzee kuwa naibu kamishna wa Bodi ya Mapato ya Zanzibar. Bibi Khadija Shamte Mzee anachukua nafasi ya Bwana Hafidh Usihaji ambaye uteuzi wake umefutwa. Uteuzi huo unaanza tarehe 25 Julai 2016. Tume ya Mabadiliko ya Viongozi wa Umma, kwa mujibu wa uwezo aliopewa chini ya kifungu cha 8 cha sheria cha Tume ya Mabadiliko ya Umma namba 4 ya mwaka 2015, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amemteua Bwana Saidi Bakari Jecha na Bibi Sibtu Mohamed Nasoro kuwa kamishna wa Tume ya Mabadiliko ya Viongozi wa Umma. Uteuzi huo unaanza tarehe 25 Julai 2016. Bodi ya Shirika la Magazeti ya Serikali, kwa mujibu wa uwezo aliopewa chini ya kifungu cha 11 mabano 1 mabano e cha sheria ya Shirika la Magazeti ya Serikali namba 11 ya 2008, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amemteua Bibi Ummi Alei kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Shirika la Magazeti ya Serikali. Uteuzi huo unaanza tarehe 25 Julai 2016. Tume ya Utangazaji, kwa mujibu wa uwezo aliopewa chini ya kifungu 6 mabano 1 cha sheria ya Tume ya Utangazaji Zanzibar namba 6 ya mwaka 1997, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amemteua ndugu Ali Saleh Mwinyikai kuwa mwenyekiti wa Tume ya Utangazaji ya Zanzibar. Uteuzi huo unaanza tarehe 25 Julai 2016. Baraza la Sanaa na Sensa ya Filamu na Utamaduni, kwa mujibu wa uwezo waliopewa chini ya kifungu cha 5 mabano 1 mabano e cha sheria ya Baraza la Sanaa na Sensa ya Filamu na Utamaduni namba 7 ya mwaka 2015, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amemteua Bibi Mariam M. Hamdan kuwa mwenyekiti wa Baraza la Sanaa na Sensa ya Filamu na Utamaduni. Uteuzi huo unaanza tarehe 25 Julai 2016. Baraza la Mitihani la Zanzibar, kwa mujibu aliopewa chini ya kifungu cha 4 mabano 1 cha sheria ya Baraza la Mitihani la Zanzibar namba 6 ya mwaka 2012, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amemteua Bibi Mariam Abdullah Yusuf kuwa mwenyekiti wa Baraza la Mitihani la Zanzibar. Uteuzi huo unaanza tarehe 25 Julai 2016. Shirika la Viwango la Zanzibar ZBS, kwa mujibu wa uwezo waliopewa chini ya kifungu namba 8 mabano 2 mabano e cha sheria ya Shirika la Viwango Zanzibar namba 1 ya mwaka 2011, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amemteua tena Profesa Ali Seif Mshimba kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Shirika la Viwango la Zanzibar. Uteuzi huo unaanza tarehe 25 Julai 2016.